Tisona, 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 tisona.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, tukiongozwa na wazee wetu, viongozi wetu mahiri, walezi wa nyoyo na roho zetu, miangaza ya kiza kinachodhihiri katika maisha yetu, na nyote pamoja nami nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo ya mkusanyiko huu wa Maulidi. Tusemeni amin. Kwa hakika maneno tumeyasikia, wasemaji watatu kwa idadi ya witri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Mwenyezi Mungu yeye hawangiki na anapenda visivyowangika. Huwezi kumweka katika viwango, maanake Mwenyezi Mungu yeye yuko juu ya viwango. Na bila hakika kila aliyotangulia kusema ametupa faida za kutosha sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na uzuri maneno yote tuliyasikia, japokuwa kwa tofauti ya misamiati waliokuwa nayo, lakini lengo ni moja. Msemaji wa mwanzo, wa pili shemeji yangu, watu hawajui kama mimi naye tuna ushemeji kidogo. Watatu hivi ulikuwa wa pili Sheikh Kondo, eh? Uliingia kati ndo maana. Haya. Na shawahidi nyingi kabisa. Lengo la wasemaji wote ni kulithibitisha ili jambo kwa ubora wake. Na bilhakika ni kuongeza tu maneno, lakini maulidi yameshathibiti na yatathibiti na yataendelea kuwepo na hakuna atakayeweza kuyaondosha. Hakuna atakayeweza kuyaondosha kwa hoja zozote zitakazosemwa. Basi kila atakayeamua kusema kuhusiana na ubaya wa maulidi anajiangusha yeye mwenyewe. Kwa sababu mwanadamu hujulikana kwa anachokisema, ndio hujulikana nafasi yake. Hata watu wa zamani ilikuwa wakitaka kukujua akili yako, werevu na uhodari wako au sehemu ya upumbavu, watakuja tu, hebu tutembee kidogo wazee, hebu babu, hebu tutoke toke Kariakoo kidogo. Alafu anakusemesha semesha na wewe unasema sema. Ukitoka naye hapa mpaka mwisho wa tandamti kule, ashajua mjukuu wangu mwendawazimu au yuko sawa sawa. Kwa sababu mwanadamu ni vitu viwili, moyo wake na maneno yake tu. Na ndio maana tulikatazwa sana kusema sema sana. Mimi napenda kutoa mikasa. Siku moja nishakaa na mtu kiti kimoja, tunakwenda Morogoro wakati wa mabasi Scandinavia. Lakini tangu tumeondoka hapa hasemi kitu, kimya, alafu kashika mabuku mabuku hivi. Na wakati ule mimi mwanafunzi nasoma, nilikuja likizo nikawa namfuata mzee Alhadi Morogoro, Mungu amrahamu. Sasa yule mtu kila nikimtizama, mbona hasemi huyu? Nikamuogopa kwa kukaa kimya. Kwa sababu wenyewe wanasema asukutu ahayabu, asukutu ahayabu, kimya kinatisha. Humjui, kapiga kimya. Basi bwana, tunakaribia Morogoro maeneo ya nane nane pale, akachomoka nikamjua ni nani.
Wakati ule miaka ya 90 mambo ya mipira mipira, huyu Juma Mgunda huyu alikuwa anacheza Coastal Union center forward, ikamtoka tu, bwana uliangalia mpira jana? Wapi? Si nimecheza Simba. Yule Juma Mgunda anadaka eh? Bwana, kumbe hana kitu. Kwa hiyo usipende kusema sema mbele za watu, watu wanakujua. Asante aiyo. Sasa kadiri ukipambana wewe kuzungumza ubaya wa maulidi, ubaya wa hivi vitu, sijui khitma, watu wanakujua huyu anajitia tia tu, lakini hayumo. Wasomi waliokaa chuoni wakasomeshwa wanajua kwamba Uislamu ni dini ya maslaha. Uislamu ni dini iliyokuja kwa ajili ya maslaha ya watu na dunia kwa ujumla. Wasomi wote waliosoma sheria, Uislamu ni dini ya kuchunga maslaha tu. Uislamu unamwelekeza mtu wakati wote atafute kheri. Hapa kuna kheri, fanya. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran tahi. Ukitaka kufanya jambo lizingatie tu mwisho wake, likiwa ni la kheri lifanye, likiwa la shari liache. Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum tuflihun. Amna aya hiyo katika Qur'ani ipapo haipo hiyo? Suratul Hajj namba 77. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Aya iko wazi. Mwenyezi Mungu anaongea na waumini. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi irka'u wasjudu, si hivyo hivyo, rukuuni na msujudu, manake swalini. Min dhikri al-ba'dhi wa iradati al-kulli, si elimu. Rukuuni na mswali na msujudu. Imetajwa sehemu hizo mbili kutokana na umuhimu wake katika swala. Rukuu kisawasawa, so ile ta ta. Wasujudu, na unapoamua kusujudu usujudu kweli, maliza mambo yako pale. Ndio maana haikutajwa qiyamu. Sio kwamba haipo, ipo, lakini hapa kwenye kurukuu usifanye mchezo. Ukikamata magoti yako sema, na wakati wa kusujudu sujudu kweli. Kisha akasema waabudu rabbakum, na mumwabudu Mungu wenu. Kwani kurukuu na kusujudu sio ibada? Tuulizane, Sheikh Kondo katuuliza uliza hapo. Kurukuu na kusujudu ibada sio ibada? Alafu imekuja wau gani hiyo? Wau ya atfu. Sawa? Kwani hiyo iliyopita sio ibada? Na mumwabudu Mola wenu. Maana yake Qur'ani inakuja kwa kifupi. Kuna vitu katika Qur'ani inaitwa ijazul Qur'ani. Kaa basi na mashehe wapo akina Sheikh Mahmud wakusomeshe. Manake ibada bado ziko nyingi, zimekusanywa zote hapo, zisije msafu ukajaa kwa kutaja haya, mhiji, mfunge, mtoe zaka, yote imeingia katika waabudu rabbakum, na mfanyeni ibada nyingine, wao limutlaqil jamii, mswali na mfanye ibada nyinginezo, zimeingia katika waabudu rabbakum. Kisha waf'alul khaira, na mfanye khairi. Haya yaliyosoma sio khairi, mfanye khairi nyingine ambazo sio hizi tulizozitaja.
Inaeleweka? Ukiona hapa kuna katika maulidi kuna kheri, ndio hiyo waf'alul khaira imeingia. Wala tusitoe nguvu na nini, jamaa tu hawataki kusoma. Na ndio maneno yangu kila nikisimama, hebu tusomeni basi na sisi, la'allakum ili mpate kufaulu. Aya hiyo inawezekana usielewe. Aya nyingine, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qur'ani hiyo. Walikullin, wali, umeiona hiyo tanwini? Umeiona tanwini hiyo? Walikullin, alafu wijhatun, tanwini mbili hizo. Manake kila mmoja katika nyinyi, lamu ya milki. Walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana njia nyingine muwalliha anaoifuata yeye. Mungu akatazi, fastabikul khairat. Muhimu nyie shindaneni katika khairi tu, we nenda huku, we nenda kule, we nenda huku. Fastabikul khairat, tafuta khairi. Kwa nini unafanya maulidi? Hadhihi wijha ana uwalliha wa astabikul khairat. Si chuoni. Walikullin, kila mmoja, wijhatun, ana njia yake, huwa yeye muwalliha anaifuata. Mungu akatazi njia, huyu madhehebu ya Shafi, huyu Maliki, huyu sindo nani, huyu Dandarawia, huyu nani. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Unafata nini huko? Fastabikul khairati, mimi nafuata khairi tu. Ilallahi marji'ukum jamia, nyote mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Umeona hiyo? Sasa ugomvi wa nini? Kama unaona tabu kusema kuja kusoma kwetu, nenda kasome kwa wengine, lakini tunataka usome. Lakini inawezekana, kwa nini atusomeshe huyu? Huyu si huyu. Haya, hilo nalo tatizo. Unakataa tu kusoma kwa sababu huyu. Hapana. Uislamu ni dini ya maslahi ya jamaa, na maslahi haya wanachuoni wameyagawanya namna hizi tatu. Kuna maslahatun almu'tabara, shule hiyo, sisemi mimi, ukienda shule. Na kuna maslahatun almulghat, jamani shule hiyo. Na kuna maslahatun almursala, shule. Ukienda shule utasomeshwa kuhusu maslaha. Kuna maslaha mu'tabara, maslaha mulgha, na kuna maslaha mursala. Maslaha mu'tabara ni yapi? Ni yale mambo ulioambiwa hapa kuna maslahi yako hapa hapa na haya yameruhusiwa, fanyeni. Maslahi yaliyokubalika ki sheria. Na kuna maslaha mulghat, ni maslahi kweli lakini sheria imefanyaje? Imeyakataa. Kisha kuna maslaha mursala, maslaha ambayo hayapo katika mu'tabara wala hayapo katika mulghat, sheria imeyaachia, hayajatajwa, hayana hadithi wala aya, lakini kuna maslaha. Kwa mfano msabaka wa Qur'ani, kuishindana katika Qur'ani, kuhifadhi, maslahatu mursala. Haya, lini Mtume sallallahu alaihi wasallam kashindanisha Qur'ani? Mgeni rasmi wakati ule alikuwa nani? Jaji alikuwa nani? Mshindi wa kwanza alipewa zawadi gani? Yalifanyika yale mambo wapi? Lakini katika kuhifadhi Qur'ani hakuna maslaha. Ni maslaha yapo, lakini ni mursala. Atarku la yani tahrim. Kuachwa kitu hakikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaanishi uharamu. Nenda shule. Haikufanywa wakati wa Mtume. Wewe aliyokuambia kisichofanywa wakati wa Mtume hakifai nani? Nenda shule, utajionyesha ujinga wako. Lisanul fata nisfun wa nisfun Fuaduhu wama baqiya illa suratul lahmi waddami. Ulimi wa mtu akisema unadhihirisha nusu yake, na nusu nyingine kilichomo katika moyo wake. Haya mambo mengine yaliyobaki ni sura tu ya mwili na damdamu na nini, mifupa. Lakini mwanadamu tunamjua anasema nini, tunajua huyu mwanachuoni, kwa hichi anachokisema huyu mwanachuoni, kwa hichi anachokisema huyu sio mwanachuoni, kadandia tu treni kwa mbele, tena kinyume nyume. Na vile siku hizi kuna mitandao, kuna maspika haya, kuna manini, na watu wengi hawajishughulishi na mambo haya. Basi yeye tena ndo anaabuka hapo, anaondoka, anapinga. Kasome kwanza, tukatazi kusema, lakini kwanza kasome, alafu uambiwe nenda kaseme. Mambo haya katika dini yapo masala ambayo wanachuoni wote wamekubaliana kwamba haya ni hivi, na kuna masala mengine watu wametofautiana. Unapotaka kueleza kitu juu ya fatwa yako, kuwa mwaminifu wa kielimu kwamba masala haya kielimu ni muttafaqun alayhi, lakini masala haya kielimu mukhtalafun fi. Sema hivyo, usiseme hakuna. We nani uje kusema sasa hivi? Kwani elimu hii imeanza jana? Imeanza hapo Magomeni na Kariakoo? Awam sinin, wamepita watu, wameandika, hawakulala usiku na mchana. Na mzee hawakuwa na kompyuta wala kitabu cha kalamu ya wino wala chochote, walikuwa na mabongo yao tu. Wamemuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ikhlasi zao, wakaandika mitabu kwa mitabu kuhusiana na haya yanayofanywa. Hakuna kitabu hata kimoja kinachosomeshwa humu kwetu humu kimetengenezwa huku. Labda sasa hivi watu wanafanya talkhisat, lakini Duraru Bahia imetengenezwa Arabuni, Muqaddimatul Hadharamia huko huko Arabuni, Ghaya wa Takribu huko huko Arabuni, Bulughul Marami huko huko. Zimeletwa zikasomeshwa, watu wakazijua, wakatusomesha na sisi watoto wao, ili tuokoe umma huu. Kwa hiyo haina maana kwamba elimu hii ni ya Buguruni, elimu hii na kwa Mparange, hakuna hicho kitu. Si inaeleweka vizuri? Lakini maneno yangu ni haya, ndugu zanguni, hii ni amana. Sasa tusomeni, namaliza, tusomeni, tukae chini tuamue kusoma. Hadhihi al-umma ummatul ilm, umma huu ni umma wa elimu, sio ujanja ujanja. Toa umri wako kama watu walivyotoa umri wao, walipotea katika miji yao miaka kadhaa mpaka watu wakadhania wamekufa, kisha wakaibuka. Ulikuwepo wapi? Nilikuwa nasoma. Lakini hukuwepo hapo. Wewe tunakuona unazunguka unarudi, mara uko mtaa Kongo, Kongo unatokea Magira, Magira sasa hivi tunakuona uko Manzese, Manzese unatokea Feri, alafu mimi she we tuache mambo hayo bwana we. Acha. Potea basi kwanza kasome, watu wakwambie, wakusomeshe we, wakutukane tukane, manake kwenye kusoma kuna dhiki. Alilmu izun la dhulla fihi wala yudraku illa bidhulli la izza fihi. Elimu ni utukufu, lakini uwezi ukawa na elimu ukawa dhalili, na uipati isipokuwa kwa udhalili mkubwa. Sharti usumbuke, uitwe majina ovyo ovyo. Siku nyingine ghafla shekhe anachafuka tu, anakuita we kinega. Shehe wako kachafuka siku anakuita, usianze kumwambia shehe mimi sio kinega, mimi naitwa Umar Bago, we kinega tu, kubali. Ndio mwenyewe akasema ana abdun man allamia man allamania harfu, mimi ni mtumwa wa mtu alionifundisha harfu moja tu. Inshaa baa wa inshaa ataka, akitaka ataniuza, akitaka ataniacha huru. Huyu aliyosema maneno hayo ni nani? Imam Ali, Ali ibn Abi Talib anasema ana abdun, mimi ni mtumwa wa alionifundisha harfu hii moja. Watu hawataki utumwa, wanataka ubwana tu. Akisharudi hapa basi hatukomeshe, unajikomesha. Lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu wa ma baqiya illa suratul lahmi wadami. Mawaidha alosemwa ni yale matatu. Mimi nimekazia kazia tu kwamba sisi tunatafuta hivi sasa jambo hili juu ya kuthibiti, lishathibiti, tukilisemea tusipo lisemea. Hao watu waliotangulia kuweka maneno mambo haya walikuwa na ikhlasun tamun, ikhlasun kamil, hawakucheza, walikuwa wanajua nini wanachokifanya na wanatusaidia sisi.
Kwa hizi sallallahu alaihi zetu, Allahumma salli wa sallim alaihi zetu, na hizi dua Allahumma ya basitu al-yadaini bil atiya, wametukusudia sisi. Lakini kuna watu kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Kondo ni makhawarij, ugomvi wao sio kwa Waislamu, Waislamu wenzao ndio wana ugomvi nao. Ndio unaona kila siku wao wanaibuka na jazba zao. Leo wanaibuka tu, hakuna kumsomea maiti Qur'ani. Kwa tumekwambia sisi tunamsomea maiti Qur'ani, tunajisomea sisi, kisha thawabu zetu sisi tunampelekea yule maiti. Hilo nalo alipo. Qur'ani haina thawabu. Ikiwa kumnywesha mtu maji ukanuia thawabu zake zimfikie marehemu wako, zinamfikia. Kumnunulia mtu mwanafunzi kitabu ili asome, thawabu zimfikie marehemu wako, zinamfikia. Kujenga msikiti, thawabu zimfikie babako, zinamfikia. Kuchimba kisima sijui, thawabu zina. Qur'ani ina makosa gani? Qur'ani thawabu zake zisimfikie? Vitu vyote thawabu zinafika kwa marehemu, ila Qur'ani tu ndio imekosa makosa makubwa kabisa. Wewe una matatizo, tunabidi tukutizame vizuri na Mwenyezi Mungu akusaidie. Nasema tena, mawaidha yangu mimi ni wakati wetu wa kusoma. Tusomeni hizi madrasa zote zilizokuja hapa, hizi kama madrasa 5, 6, 7, walimu waliokuwepo hapa wajue kwamba huu sasa ni wakati wa kufanyaje, wa kusoma. Na inshallah nasema hivi, katika zama hizi tukaeni pamoja, tutengeneze syllabus itakayokuja yote Dar es Salaam, syllabus hii moja kuanzia chini mpaka tufike thanawia, na tunaweza tuseme ni inshallah. Ofisi ile pale Agrey niko pale na Lumumba niko pale kutwa kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Ustadhi njoo tuchole. Hebu walimu tunyanyue mikono juu. Naongea kama kiongozi sasa hapa. Maustadhi tuliokuwepo hapa tunyanyue mikono juu. Maustadhi wako wengi sana hapa. Maustadhi hawa tujeni pale tukae, tunatengeneza syllabus moja ya Dar es Salaam, moja ya miaka 7 tunaweza. Na ikaja madrasa zetu zote zinazungumza lugha hii moja, kinasemwa kitu hiki, niko pale, Mwenyezi Mungu kwa baraka zenu kaniweka pale, njooni pale tufanye mambo hayo, tuchore mambo yetu ili tuendeshe mambo yetu. Hawa jamaa tuachane nao, waseme sasa hivi tukija maulidini tuzungumze mirathi, tukija maulidini tuzungumze ubaya wa ushoga, tukija maulidini tuzungumze vipi tutapata pesa madrasa zetu zende, tukija maulidini tuzungumze kupendana sisi. Habari zao hawa wanatupotezea muda, tuache. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa nasaha za shekhe wetu, mlezi wangu na mzee wangu pia. Saa 5 kamili hivi sasa. Kabla dua, niwashukuru kabisa kwa kuja kwenu kutuunga mkono na kuhudhuria katika hadhara hii ya mazazi ya Mtume Muhammad. Nawashukuru kwa niaba ya uongozi na waumini pia, na hakika wamefurahi mno na wanawaombeeni Mungu mkitoka hapa mrejee kwenu kwa salama na amani. Lakini la pili, inasomwa dua ya mwisho. Dua hii ukijua kuitumia umetoboa katika maisha. Ukifeli namna ya kuitumia umefeli. Watu wengi ikisoma Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya, wao wanaangalia wapi wakakae wakati wa kula. Tunasema kweli, ikisomwa dua hiyo.